Ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya usiku huu ambao tumekuwa pamoja nanyi katika siku na tariki ya leo. Leo ni siku 13 mwezi wa 6 mwaka 2025. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa pamoja nawe katika muda huu wa usiku huu wa leo kabisa, nikikwambia ya kwamba Bintou Keita amepata wakati ya kuonana na viongozi wa AFC ambao kabisa mambo imekatala kabisa. Wamekataa takataka mbele ya Bintou Keita ya kwamba wao hawajali na mambo ya kutoka, Yani hawajali na mambo ya Ameriki. Wanasema hawako wa Amerike bali ni Wakongole. Ndio vile wanasema, wao wanasema hawatatoka hata nafasi moja. Sasa munataka tena kitu gani? Na sasa kitaka tena ianze sasa batoshe kwa nguvu. Kama Amerike iko kabisa inataka kwamba tupate amani, balete basoda babo bachangane na basoda yetu babapige, wala baachie bazalendo babapige. Puisque nilibambia hapa kama haiko ile masignature njo inye itatuletea amani. Amani iko mu mikono ya batoto yetu, c'est là où la paix tutaikutana. Wapi? Kumikono ya wazashu wazalendo ndio tutatosha amani, puisque deja batu c'est comme si munakamata amani leo munekamata sa vile kitu kekiko rejareja. Hapana, fasi ingine banaujisha amani sa vile munaviona amani inaujishiwaka. Bazungu banaujisha amani ya Afrike kusudi mu Afrike kukue amani, kuko prix yenye inakuwaka. Donc ni kusema kuwa presida yote ya Afrika kusudi bapate amani mwinchi yabo, kuko prix ya amani. Afrique du Sud kusudi bapate amani ilibidi batoto ya masomo basarafine bajirevolte, bakuwe kabisa bapiganie amani yabo, na njo balipata amani ya kweli. Banani balifungiwa, ba Mandela balifungiwa juu bapate amani ya kweli. Ile tu ni masacrifice yenye ilitolewa. Hakuna amani ya bure bongo eno ikuwake. Meme en Amerike amani yote ni franga. Angalia kisi biko wanaambia Fatshi, tupatie binye biko mususole ya budongo ya nchi yako, shi tukupatie amani ya yulu nyibo muone tu amani. Omumuna haiko hapo ndio bataileta. Textuellement inabidi bautilize bazalendo juu bapate ile amani. Basi unase bataleta ba Amerike kule, bakileta ba Amerike bataleta mbili tatu. Bale tu benye utona banakuwa pale sa ile mafoto, mais bazalendo njo bataleta amani, puisque njo batoto, les enfants légitimes ya Congo. Les enfants légitimes du Congo njo bataleta amani. Amani ko mikono yetu, amani ko mwakili yetu, amani ko mukujitoa kwetu. Hakuna fasi ingine kwenye tutatosha amani. Kisha tufagie vile vinyanguzi vyote, vile vitretre vyote tuvifagie mpaka bataitika na batalapia bamamavo, puisque kuko vitu vingine noma na kupoteza trace yabo wote basionekanake tena les traîtres congolais benye biko en tête ya kusema ya kwamba batu bakufe me yabo baone kazi. Unakutana mtu anetika umwa ingie mwerere, lakini yeye apate akule, maki hauna roho ya kusema seme uko na huruma ya mtu. Et c'est pourquoi kuwa kwenu ndio maana mko mnasema seme mwenye hata supporter bibinye chi tuko tunafanya aende. Juu ya nini? Juu muko mamamba, eh? Munakunywa damu ya watu na intimidation ya nguvu sana. Il faut que muintimide batu baingia moboga, baingia mo baridi, njo mukuwe bongo yenu ile tulisha bashiba. Si c'est trop, c'est mauvais. Kongo haiko nchi zingine, hapana.
Kongo haiko Rwanda kwenye banasemaka batu wote banapiga magoti. Hapana, Kongo ni Kongo yenyeko pays souverain, tena pays de démocratique. Faut démocratie inatumika, kila mtu iko na droit ya kusema byenye anataka mu démocratie. Koma munataka mata Kongo sa vile shamba yenu? Munataka mata Kongo sa vile shamba yenu ama kitu yenu tu fulani hivi yenye munakuwa tu nayo. Munakamata bakongole comme ba imbéciles biko tu pale, munakamata bakongole comme mapoupées zenu, eh? Comment et pourquoi? Angusha ule, angusha ule, piga ule. Njo masemi yenu kisha munasema si njo balibérateurs. Nyi si mutamaliza batu nele bulibérateur yenu ya mavi mavi. Un Congolais, mutu muzima mwenye na akili na hekima na busara na alisoma, si comme si amukusoma, paske mungikuwa mumesoma mungelijua kuheshimia mtu, mungelijua kama muko bashefu pale juu ya bale batu. Woneza kuwa shefu wa miti, Na simba ama chui inakuwaka shefu mupori juu ya ule mangila, ule manyama wa kidogo. Akukuwake shefu wa ye peke, hakuna shefu wa ye peke. Uko shefu munyumba yako juu uko na bibi na batoto. Mais unataka mata batu sasa kama vile ngoe 2028 tunabachunga 2028, mwenye haiko mzalendo nisimuone kukiti pale, nisimuone. Donc ni kusema 2028 ndio tunabachunga pale kabisa. Mufanye tu bien vye muko munafanya, mutu lumize maro, mutupandishie masukari, hakuna problème, zitapanda mais siku moja na shi zitashuka, zenu ndio zitapanda sasa au juste, puisque munazoea kutukamatia mushingo saa yenye tulisha bachagula, munatukamata mushingo, munafanya vyenye munataka, mais pour le moment munaua, munazika nyipeke mamaiti mumashimu mbalimbali hapa mjini Goma, Bukavu, fasi yote. Mais un jour, one day, nashi tutabakamatia mumashingo, nashi tutakatala, hatutaenda kunani kuvote juu yenu. Mie sitavotaka mpaka nione amani Mkongo, puisque ndavote nani? Ndavote nani? Nani njo mwenye ndavote? Mi sina mwenye ndavote. Mi naona kabisa bwema kabisa, bwema yenye tunabafanyia nyie. Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa, Willy Ngoma na wengine wote bya Mungu, nyinyi muko naua bandugu yenu na bashota kidole, muko munaua bandugu yenu, munafanya vyote ku bandugu yenu, bale ni bandugu yenu, bale muko munaua. Vous êtes des traîtres, des marionnettes. En tout cas, munafanya bitu moya ya mubaya sana. Wanakatala takataka mbele ya MONUSCO, mbele ya Bintou Keita, wanasema abiko concernés na ile madécisions za Ameriki, abiko concernés kule. Kama batenda signer byabo le 15, baende signer, mais abiko concernés na ile masignature ya Amerike, puisque abiko ba Américains, ni Bakongole. Njo vile banasema mwenye anataka ke kubauya mwinchi yabo atabauya mwinchi yabo. Okay, tu vois, muko munasikia ile, muko munasema oh, balitoka, oh, balienda, oh, bongo ni maslogan, film ile. Ile ni maslogan, ni mafilms ile mko mnaona. Aba jamaa kutoka abatatoka. Il faut fimbo ya mokolo, il faut mababu balamuke, il faut esprit ingie mu maroho ya Wakongomani, il faut révoltement ya population. Sa vile gisi batoto balikamata majiwe Chimpunda bakanyorosha kabisa shenzi.
Balikamata mabanga, babeti mabanga bandeko na biso ya Chimbunda. Balifa bien. Bravo batoto ya Chimbunda kabisa, mulifanya mzuri. Il faut kulamuka. Na utalamuka aye. Utalamuka namna gani? Il faut unalamuka na nguvu yote. Wandugu wapendwa, ninawaambia tu kwamba M23 inakatala takataka kusema haita sinye na haitatoka na habiko concerne mubile. Abo banasema banataka avancer, bapigane Uvira, babomole Uvira, baingie Kalemi, baingie Fizi, bakutanane na Red Tabara na Twirwaneho kule na Gumino, bakutanane kumsa baendeleshe sasa mpaka Kinshasa. Na banasema bakikamata Uvira, kila jeune atafute kwenye ataenda. Njo ule banasema bakikamata Uvira, kila jeune atafute kwenye ataenda. Unaona kama aba batu biko na ile kitu banaita kujipenda na ma intimidation za bongo bongo. Sasa nashie hapa Uvira mtatuia yako, nashie hapa amutatambuka na Bukavu tu, mwenye tutakutana Bukavu atafute kwenye ataenda. Mwenye tutakutana Bukavu mutakuwa mko munatafuta ku avancer Uvira, na sisi tunabomola kwanza pale Bukavu. Tuko Bukavu. Sasa ndio biko Bukavu. Ile mzee mulifanya pale, ile mzee mulifanya pale mitingi yenu mulifanya pale Kamanyola, mukie muife Bukavu tuone kama muko banaume, mulete mitingi Bukavu. Hapa Bukavu mulete mitingi tena hapa Bukavu muone kenye kitafanyika. Wala mulete mitingi Kavumu, mufanye kwanza mitingi Kavumu tuone. Pale Kamanyola mu bo navyo vitaeleweka tu. Mulete mitingi Katokota tuone kama mko wanaume. Oh, mie njo mtu fulani na ule njo. Shetani aendake ye peke. Shetani hata kufaka ye peke, anapendaka kufe na watu wa mingi. Ndio maana unasikia seme mi niko mtoto, niko mushi. Unapenda tu salire jina ya bamushi. Oh, mie ni kila mtoto mwenye anataka kupanda anapandia mujina ya bamushi. Iko sa jina ya bamushi njo iko teketeke kusema mkinywa yenu. Muvule jina ya bamushi. Mimi nasema hivi, muvule jina ya bamushi mubinywa yenu. Mukome tena mukome kabisa, muvule jina ya bamushi mubinywa yenu. Oh, mie niko mushi. Oh, ule ni kama ni nani yangu. Oh, bamushi ni ba ndugu yetu. Oh, bamushi wanatuitaka bayombabo. Oh, bamushi nini? Simwache bamushi na amani. Bamushi ndio wanaambia mfanye rebellion. Kama muko na bule buchupuli budogo budogo bule watu bufupi ya Mungu, njo bamushi bote. Kama muko na bale wenye biko na matenya mutumbu babelita bisimwa, njo bamushi bote. Muvule bamushi mu haiko bamushi njo waliwaambia mfanye. Kama bamushi bangebaambia foka maike ange ilikuwa kule yulu. Si munasema bamushi ni bayombenu. Foka maike si ule kuna bafieka kule. Maisha si ule kuna fika kule. Yuko na bafieka kule. Kama muliwezaka Dragila mukamufanya kuwa mtu wenu, hamutaweza na wengine. Hamutafika Fizi, hamutafika Uvira. Maanake hapa omwe kieleweke, kieleweke. Bazalendo biko tayari kabisa kufika mji wa Bukavu na kubomola mji wa Bukavu. Banasema wakati bataingia Bukavu kusikwe mtu wa kubafilme, kusikwe mtu wa kuleta kamera yake na kubafilme. Ile ni makosa. Pili, musiingieingie pembeni yabo sana, oh munakia bashangilia.
Abataki vile biko nakia mukomba, biko nakia muvita, abakuye mu succès, haiko ba star. Ni batu benye biko na hasira, na labda bakikutoshea kwele hasira usibakamate mbaya juu biko banakwambia. Ukisikia mzalendo anakuya, ingia munyumba, funga nyumba yako mzuri, kala chini, lala chini sana, uchunge uangalie kenye kitakuwa. Mungu akipenda utaishi, na Mungu kama apendi basi unaenda kwa mamanu, hakuna problem. Donc Mungu akipenda unaishi, na kama Mungu apendi kwa mamanu, me ubaki munyumba yako usitoke. Kama binakukutana huko kwa mwenzako, bakia tu pale, lala chini. Bo kamata matela tia yulu ya batoto balali chini, kama utatandika mkeka, kama utatandika chini siyue, me kamata ile matela ufunikiamo batoto juu ile mabali perdi ikiingia isi bafike yako juu ya matela. Ile njo protection ya mzuri. Kama biko muchumba ubambie balale chini ya kitanda, ile matela ikuwe yulu yao. Nayo ni kitu ya mzuri sana na itakuwa ya maana sana. Donc basilale chini kumatela, basiende na tembea tembea. Kamata tu batoto wafunike na matela mzuri pale jusqu'à ce que bitu bitakuwa mzuri. Basilale kumatela, balale chini njo ya matela, puisque meme hata masasi ikifika ile mabali perdu inapita madirisha, inapita mbibambazi, inapita wapi, inaweza fika kile kimatela inadunda na inakuwa mzuri sana. Wala hata kile kibombi kinaweza kuya kinabomola me akita ba haribisha sana kusudi basikuwe no identifier. Ni lazima kabisa mufanye ile kitu protection ya mzuri ile. Tosha batoto kumadirisha wakati bazalendo wanaingia muterrain. Tosha batoto kumadirisha, musogelee bikuta ama musogelee bibambazi. Musogelee ukuta ama musogelee bibambazi. Ile itakuwa protection ya mzuri sana kwenu na kwetu. Donc ni kusema kila mtu aangalie kwenye anajificha. Bikikuta huko mugari, tia gari yako pembeni, lala mule mugari, tena usilale kwenye madirisha iko. Tafuta gisi yote ulale chini kabisa mugari, na itakuwa mzuri sana. Na hapa wazalendo batakuwa bamekukuta tu pale na kukusaidia. Yani unaona kama hii dunia iko mbaya, dunia iko fo. Dunia iko fo kwa watu wengine wenye habatupendake. Habapendake maisha yetu, habapendake tuendelee, habapendake tukue. Me sasa kenye balikia tafuta batakipata juu 100 millions de personnes. Tuko 100 millions d'habitants mu Congo. Hii 100 millions d'habitants inapasha kuwa tuna nguvu yote ile. Sasa kila jeune, kila mama, kila dada na kila mtoto mwenye anajua inabidi anashimamisha mizimu ya kwao na anashimamisha yeye mwenyewe avec grand esprit. Mungu atende na yeye atende. Maana yake ni kusema nini? Hatutaki tena tuko tunasema oh, watatufanya hivi, oh, tunakufa, banatutesa. Na shie peke tunaweza. Tunaweza. Njo pale banakatala. Niliwaambia kama le 15 ni matralala hivi tulishavizoea sana manake, Ba Macron bashasema, ba Joe Biden balisema, ba Donald Trump hapa nabo biko banasema, bile vyote vilikuwa bure. Tuliona hapa mu Nord Kivu, mu Nord Kivu hapa tuliviona. Oh, cessez-le-feu. Oh nini? Oh nini? Vyote tuliviona hapa. Nini kinatukuona? Me balifonse tu habakusikia masauti ya pembeni, na shie hatutasikia masauti ya nini ya pembeni. Jamais kusikia masauti ya pembeni. Tuko napigania budongo wetu, tuko napigania budongo ya ba Amerika, ya ba Français, ya ba Anglais, ya ba budongo ya Bakongomani, Afrike yetu tunaipigania.
Hatutaendelea kufa sama kuku, sama panya, sama dende, sama manini. Tutakufa kama watu na tutapigana kama watu. Hakuna mambo ya kusema twende tunaogopa ogopa. Utaogopa mwenzako mtu mwalizaliwa na mwanamke sawa wewe kweli? Shi wote ni miezi 9 na kwa walizaliwa miezi 8, wewe unawashinda mwezi moya. Kuko ba prématuré katikati yabo biko ndani, ba prématuré baliishi juu ya couveuse biko ndani yabo. Mais koma unaogopa mtu mweneneza miezi 9 mtumbi ya mamako?